Sana kuwa kiongozi. Wakati mwingine sijui kama iko kweli kiongozi ninayependwa au kiongozi anachukiwa. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba katika masuala ya uongozi ufahamu kwamba kuna watu ambao wanakuona na kuangalia wewe kama labda mfano bora wa uongozi au labda ni mfano mbaya wa uongozi, wasingependa kuwa viongozi kama wewe au nini. Cha msingi ni kwamba unajua malengo yako ni kitu gani katika masuala ya uongozi. La msingi ni kufahamu pia kwamba kuna watu ambao unawatoa sehemu fulani kwa utashi wao wao wenyewe, unawapeleka mahali fulani bila kutumia nguvu, lakini unatumia ushawishi ambao utaweza kukaa nao kwamba jamani, hiki ni kitu kizuri moja. Lakini vile vile hao ambao wanakufuata wanakuangalia wewe ukoje, hasa katika swala kwamba kila mtu aliumbwa na Mwenyezi Mungu anastahili heshima kwa njia moja nyingine. Sidhani kama kuna mtu ambaye anasema kwamba huyo namwacha kwa kuwa yule bwana ni mtu wa kudharauliwa tu. Hapana. Mungu katuumba, wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanene, wengine wembamba, kuna wengine maskini unakuta kwamba labda na viungo vyake kwa kazi yao jinsi alivyo. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu wote tu sawa. Na wote tuna uwezo ambao Mwenyezi Mungu katupa wa kuweza kujiendeleza na kufanya mambo mbalimbali katika kujiendeleza kijamii na kiuchumi. Sasa napokuja katika swala la uongozi, nadhani macho yako lazima yasione huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mnene, huyu ni mwembamba. Waangalie walivyo, na katika kila mmoja wao kuna mtu ambaye atakuwa na talent au wanakuwa na talents mbalimbali. Sasa zile talents wewe unajaribu kuzitumia ili ziweze kuwanufaisha wao na katika jumuiya wanaoishi au katika kazi wanazofanya. Usimdiscourage mtu. Hapana, usimdiscourage. Sisi kwenye taaluma tunafahamu, ukikaa na wanafunzi baada ya muda unaweza kufahamu huyu mwanafunzi mzuri, yule pale ni msumbufu, yule pale ni mkorofi kabisa. Lakini usiwachukie. Usiwachukie. Kwa hiyo unapokuwa na mwanafunzi msumbufu, mbefriend. Yaani uwe karibu naye, kusiona kwamba hata profesa kumbe amekuja kwangu. Sasa unamuinua taratibu katika mambo mbalimbali na kuwa unampa vi assignment, lakini vi assignment unafahamu unamsaidia. Kuna wanafunzi wako mbele yako, tunasoma vitabu vile vile, lakini mwanafunzi mwingine anakuwa na haraka, unajikuta kwamba kishasoma kitu na uelewa wake ni mzuri zaidi ya kwako. Ni kweli, huwezi kusema kwamba wewe ni profesa unajua kila kitu. Hapana, hata siku moja. Wanafunzi wanatuzidi wakati mwingine darasani. Sasa kwa kuwa wewe unataka kuwa kiongozi wake, uwe labda ni kama role model wake, basi lazima ujue katika hali ya kuhakikisha kwamba unamwencourage. Na sio vizuri hata kidogo kumwona mwanafunzi sema wewe bwana hii kazi imekushinda, acha. Mpe kila aina ya muda na mpe maswali ya kila aina. Utakuta kwamba kuna maswali fulani sasa anaanza kuyazoea, baadaye unamwona huyu amefahamu anachokifanya. Hiyo anapoongea katika nani, katika hali ya wanafunzi. Kuna maprofesa wengine akiingia darasani anasema, hapa mimi na wanafunzi wangapi? Wanafunzi 80. Kati yenu hapa ni wanafunzi 10 tu watakaoshinda mtihani wangu. Mara ya kwanza wewe ni mentor wa hawa wanafunzi, unakwendaje darasani hawakujui? Mara ya kwanza unaanza kusikia somo lako, unaambia ni 10 tu watakaoshinda kati ya 80. Hiyo ni mbaya. Lakini vile vile katika uongozi, kwa kuwa mimi niko pale nafundisha full time pale nani madarasa ya nani ya masters, lakini pia na uongozi wa chuo. Na katika uongozi wa chuo kweli kuna watu wengine ambao ni wazito. Kweli kuna watu wengine ambao kwa kweli ni wapiga madebe, yani majungu tu yanakuwa mengi tu. Lakini kuna wengine ni watu ambao kwa kweli Wana heshima zao, wanataka kuzilinda. Sasa wewe unajaribu kuhakikisha kwamba majungu, unatafuta mbinu ya kuweza kuyapunguza ya majungu. Unaweza kujenga aina fulani ya upendo kwamba wale watu waweze kuelewana. Unajenga a teamwork ambao mkienda mahali fulani msimama pamoja. Sasa si vizuri kuwa na chuki kila wakati. Si vizuri kuanza kuongoza magenge ambayo yataanza kuwasema wengine vibaya. Hapo unaanza kuvunja ile timu yako. Ni vizuri watu mkashirikiana, hata kama wengine wanataka kushirikiana na wewe, usikate tamaa. Usikate tamaa. Kuna watu wengine wakorofi kweli kweli, hata ukimuita hata kuongea naye inakuwa vigumu, lakini unatafuta tu jinsi ya wewe mwenyewe sio vibaya kujishusha katika uongozi, ili tu uweze kuhakikisha kwamba huyu bwana ambaye amekuletea ukorofi unamleta pia kwenye timu. Hiyo inasaidia sana. Kwa hiyo katika uongozi siwezi kusema kwamba kuna mtu kazaliwa kwa kiongozi. Inawezekana labda ni karama ambayo mtu anapewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia tunakwenda kwenye vyuo, watu wanakwenda kusomea masuala ya uongozi. Lakini unaweza kwenda ukasomea uongozi ukapata digrii zako 10 za uongozi, lakini unaweza ukashindwa kuongoza watu wachache kwa kuwa wewe mwenyewe umejiweka juu ya hao unaongoza. Lakini mara nyingi uwe nao pamoja, mnakuwa na teamwork. Kwenye teamwork kutakuwa na kiongozi ndio anajulikana kwa kuwa anamheshimu. Lakini wakati huo huo wewe uweze ukajiweka kama yani sasa wewe ndio unakuwa muamrishaji, fanyeni hiki, fanyeni kile, fanyeni kile, bila kusikia maoni yao. Kiongozi mara nyingi unakuwa kiongozi mzuri unavyodhani kwa kuwa pia unasikia opinion hao advisors wako wanakuletea pale. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekupa karama, amekupa uwezo wa kuweza kufikiri vizuri, utafahamu hii idea nimepewa na X kidogo inanipa matatizo. Na kumbuka sana mzee Mkapa, nilikuwa nikienda kuzungumza naye, wanampelekea kitu fulani, naambia Prof, let me sleep over it. Inaweza kuchukua siku 2 siku 3, anakuita Prof, leo wazo wako niliona ni zuri, lakini unajua sisi ni wanasiasa. Sasa hilo wazo tulifanyeje ili liweze kukubalika na wanasiasa wenzangu? Mnakaa mna brainstorm. Na alikuwa mwepesi kutoa kitabu chake hapa na kuandika kila wazo ambao umeweka pale. Nasema basi ngoja. Ngoja nikalifikia hili. Baadaye sema ndiye lile wazo lako bwana nimekubali. Tunaweza tukafanya. Ile tabadi kidogo ili mtizamo hivi na hivi na hivi ili kusudi mimi wenzangu waweze kunielewa. Sasa nadhani mimi kwangu nasema kwamba kati ya viongozi mahiri hapa nchini ambao walikuwa ni wasikivu ilikuwa ni nani? Ni Mkapa. Amesikiliza watu vizuri, tunafanya kazi vizuri kabisa. Hambishani. Hambishani katika masuala kama haya. Anakusikiliza, mnakaa, anaelewa anataka kuongea kitu gani. Alafu baadaye atakueleza naye mawazo yake. Kiongozi ni mtu ambaye ana aina fulani ya unyenyekevu na usikivu, na ambaye anaweza kuzungumza na umma na kufahamu kwamba actually jamii inahitaji kitu gani, na kaa katika hali ya kuweza kushirikisha watu wengi na kuishirikisha jamii yenyewe katika kufikia malengo ambayo amejiwekea. Kuna wengine anakuwa mwalimu. Mwalimu Nyerere kwa kweli alikuwa ni kiongozi mahiri, tunafahamu hilo. Manake ametufundisha vitu vingi tu, kuanzia jinsi ya kuweza ku promote our national interest katika masuala ya kiuchumi, kisiasa, lakini pia katika ukombozi wa bara la Afrika. Alikuwa ni mwalimu, mzungumzaji mzuri, mwelewa, na alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli ni mnyenyekevu. Kama utaongea naye katika hali ambayo kwa kweli ni ya kinyenyekevu. Lakini nadhani wakati mwingine ukali pia ni baadhi ya vitu ambavyo katika uongozi ni lazima viwepo. Sasa inategemea kwamba unapokuwa mkali unakaripia katika hali ipi, ili angalau usijikute kwamba unajenga tatizo baada ya kulikabili ile tatizo. Sisi tumeingia katika uongozi tukiwa vijana wadogo tu, lakini pia tulikuwa na mifano tulikuwa tukiangalia. Wengi tulikuwa tukimuona sana Nyerere kama kiongozi wetu, na tulikuwa tukimuona kwa kuwa tulikuwa tunakubaliana naye katika mawazo yake mbalimbali na katika hatua alikuwa akizichukua kwamba zilikuwa ni sahihi kwa nchi yetu na zilikuwa ni sahihi kwa bara la Afrika. Na kwa kweli alikuwa pia ni Pan-Africanist. Tukasoma ma Pan-Africans wengine wote wale. Sasa sisi kwa kuwa tulikuwa tuna hili wazo kwamba tutakuja kuwa viongozi wa baadaye, kwa Njia moja au nyingine, tukawa na watu wenye mifano ya kuigwa. Lakini kitu kimoja mimi sitakisahau ni kwamba wengi wetu tulipitia National Service. Unajua ile National Service wakati ule kwa kweli ilikuwa na malengo mazuri sana. Kwanza tulifahamiana. Sisi kutoka Mkwawa High School tukakutana na watu kutoka kwenye vyuo vikuu vingine na kwenye shule nyingine, mnakuwa pale pamoja. Sasa mnakuwa na kitu kimoja ambacho mnajua kwamba nyinyi ni Watanzania. Mnaanza kufahamiana, mnajenga urafiki. Lakini pia kila siku jioni tulikuwa na mafundisho fulani ya siasa tunapewa pale na political commissar. Wanaeleza nchi yenu inatoka wapi, inakwenda wapi, historia ya nchi yenu mnakuwa nayo ile. Kwa hiyo pale hufundishi tu masomo ya ukakamavu, lakini pia wanafahamu historia yako ikoje. Hawakuelezi moja kwa moja juu ya uongozi na masuala ya uongozi, lakini katika yale mafundisho unayopata yawe physical au mengine ndio hayo intellectual, unajikuta una misingi fulani umeijenga. Sasa unapokwenda kufanya kazi, unapokwenda chuoni, mnakutana wengi sasa pale mmetoka National Service mbalimbali. Lakini vile vile vyuo wakati ule vilikuwa vina reputation ya kimataifa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kweli kilikuwa kinajulikana sana, na kulikuwa na vitu vinajulikana kama university na nini, the Dar es Salaam School of Thought, ambapo leo kwa kweli havipo. Labda sasa wanaweza kaanza tena vijana. Sasa tulikuwa na aina fulani ya uzalendo, lakini sidhani kama ni wote, maana kuna wakati fulani kuna wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliwahi kutamka kwamba afadhali ukoloni kuliko wakati wa Nyerere, akawachapa bakora karibu wote. Lakini kuna hilo National Service imeplay a very good role kujenga watu wengine, na leo nafahamu ipo, sio katika mtindo tulikuwa nao wakati ule, lakini nadhani pia wakati wa population yetu ilikuwa ni ndogo, leo population ni kubwa sana, vijana ni wengi na nini na nini na ni gharama. Lakini kwenye nani, kwenye hiyo leadership gap mnayozungumza, na yenyewe pia ni vizuri, ni vigumu kuieleza imekaaje, because leo kuna vitu vingi sana vinajitokeza katika jamii yetu. Vijana wanapokuwa na aspirations za uongozi, unajiuliza lengo lao ni nini? Kuwa viongozi ambao wataitoa Tanzania kutoka stage A mpaka stage B mpaka stage C, au kuwa viongozi kwa kuwa kuna opportunity katika uongozi ya kuweza kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe kidogo umejineemisha kibinafsi, au basi wewe na wewe ni mfano wa kuigwa tu na watu wengine. Sasa ni vigumu kulifahamu hivi leo kwa kuwa watu wanazungumza, vijana wanazungumza, viongozi wanazungumza. Sijawahi kuwa kwenye mimi mwenyewe binafsi kwenye position ambayo kunakuwa na conflict kwamba wewe unasema kwamba tuende kushoto, huyu mwingine anasema kwamba kushoto ni conservative, sisi tuende kulia, huku ni kuzuri zaidi. Hapana, mara nyingi kwa kumekuwa na watu mkikaa pamoja, kwa mimi huwa napenda sana kukaa na watu kwenye meza mnaongoza, mawazo yao yakiwa ni ya kisasa, yana improve ya kwako, unakubaliana nayo. Because usipokubaliana na watu ambao wana upeo mkubwa zaidi katika masuala ya teknolojia, na leo kuna teknolojia imeingia sana, kuna vitu vingi tu vinafanyika kufuatana na teknolojia, na hawa vijana ni mahiri katika mambo kama hayo. Mimi leo siwezi nikashindana na watoto wangu hapa mwenyewe katika masuala ya teknolojia. Wanaweza kupata taarifa nyingi za vitu vingi kuliko ambavyo nikipata leo. Sasa watakuja wewe ukitoa hiki wasema, lakini baba hapa kidogo, hebu tuangalie na hawa wanasemaje. Sasa leadership gap inaweza ikapunguzwa kwa kiasi kikubwa iwapo hawa pia wanasizi kuwa rigid, hasa ambao ni watu wazima, kwamba wewe ulimwengu wako wa mwaka 1972 ndio ulimwengu sahihi mpaka hivi leo, lakini ulimwengu unabadilika kila wakati. Hawa vijana wanaendana na ulimwengu jinsi ulivyo. Wanapoyachukua yale mazuri, mnakaa nao katika meza na kuanza kubadilishana mawazo, na wewe unaelimika kidogo kufahamu kwamba kumbe ulimwengu uko hivi.
Lakini ukisema hapana, fuateni ya kwangu, kwa ya kwangu mimi kwa kweli ninavyofahamu mwaka 1985 tulifanya hivi na hivi na hivi na hivi, nasema sawa, lakini sisi baba tulikuwa tujazaliwa wakati huo. Tunaangalia hali hivi hivi sasa. Tumeelewana? Hali ndivyo ilivyo hivi sasa. Sasa kuna wengi kwa kuwa hawafuati miongozo ya hawa ambao ni rigid, wanasema vijana leo kwa kweli hawatusikilizi sisi viongozi. Lakini ukiangalia kijana anasema kwamba lakini tutaviangalia, maana wana comparative perspective. South Korea wamefanya hivi katika kuendeleza uchumi. India wanafanya hivi katika kuendeleza uchumi. Marekani kidogo wana matatizo, and so on and so on and so on and so on. Sasa they know more. Let's be frank. They know more than us kwa vitu fulani fulani. Sasa sisi tunapoona uzito wa kukubali hayo wanatueleza sisi, inaleta kidogo matatizo. Lakini pia labda kuna hao wengine sasa ambao watakuja kuongea na wewe kwa kuwa yeye anachokizungumza kimnufaishi mwananchi wa kawaida, ni yeye na familia yake. Nadhani hapa ndio nakuta kwamba sisi tunataka kuzungumzia masuala ya kitaifa na jamii yetu, kuendeleza jamii. Mbona wewe unazungumzia masuala ambayo yatakuendeleza familia yako? Hapo unakuta kuna hiyo gap inajitokeza kabisa.